Mimi nataka niwaahidi ya kwamba vile tunafanya hapa Mwea, tutafanya Taita Taveta, tutafanya Kilifi, tutafanya Tana River, tutafanya Garissa, tutafanya hivyo Kisumu, tutafanya hivyo Migori, tutafanya hivyo Busia, tutafanya hivyo Turkana, tutafanya hivyo Baringo, kwa sababu tuko na ardhi karibu ekari 200,000 Kenya katika counties 10 ambazo tunaweza kutumia kuzalisha mchele ambayo leo tunaagiza kutoka nchi za nje na tunapoteza pesa nyingi za kigeni, na hiyo chakula yote tunaweza kuzalisha na wakulima wetu, wakulima waweke pesa mfukoni na chakula tupate mezani. That is what we are going to do. Kwa hivyo hawa mawaziri wetu, hawa jamaa watahema kwa sababu kibarua iko mingi hapa Kenya. So waziri ambaye anahusika na kilimo, Mama Alice Wahome hapa ambaye anahusika na mambo ya maji, instruction yetu ni kwamba ekari 200,000 mpya ya mpunga itazalishwa Kenya na mambo ya irrigation, kwa sababu that is the surest way ya kuzalisha, kwa sababu tunataka kubadilisha hii Kenya. Kenya isiwe nchi ombaomba, Kenya isiwe nchi ambayo watu wanalala njaa, kwa sababu ni aibu sana katika karne ya 21, miaka 50 karibu 60 baada ya sisi kuwa taifa huru, bado tunalala njaa. That is the shame of a nation that doesn't have a plan on how to grow its food. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo aibu tutapanga ili iondoke.